Karibu sana kwa yule ambaye anatazama hii channel ya Abu Hasanati TV. Kuna watu ambao wanasumbuka na magonjwa mengi na wanashindwa watatibika vipi. Kuna wengine wameenda kwa wachawi, kuna wengine wameenda mpaka kwa mapasta, wameombewa, lakini bado shida iko pale pale.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio mimi nikaona nikutafute wewe, tuongee tuone ni jinsi gani watu hawa wanaweza saidika na tiba ya sunna.
Kabisa. Ndio.
Pengine ujieleze majina yako, alafu from there tutaendelea.
Sawa sawa ndugu yangu, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abu Hasanat. Abu Hasanat, hiyo ndio jina yangu, na ofisi yetu ya matibabu inaitwa Kauthar Ruqyatu Shar'iyya, tiba ya Qur'ani na Sunna dhidi ya majini, uchawi, kijicho na hasad.
Okay. Kabla hujaendelea Abu Hasanat, swala mzima ambalo limenileta hapa, kwa mfano
Ndio. Aha.
sehemu ambapo mimi natoka huko magharibi.
Kabisa.
Kwanza kabla sijaendelea, wanafaa kujua tutakuwa huko. Tutatembea huko, tutatembea Cheptul, tutatembea Seremi, tutatembea mpaka Msasa.
Ndio.
Huko kote Cheptul tutakuwa, ili tusaidie watu ambao wanasumbuka. Ili kabla tujaendelea, ni tiba, kwa mfano ni tiba aina gani ambazo wewe unashughulikia?
Tiba ambazo tunashughulikia ni kwa wale ambao kwamba wamefikwa na masaibu ya kiuchawi, na masaibu haya hayawezi kutatuka kwa tiba zingine za sipitali ama tiba zingine za kikawaida. Hizi ni tiba ambazo kwamba zinapatikana kwenye mafunzo ya Qur'ani, na sio wote kwamba wanajua Qur'ani wanajua tiba. Tiba ya Qur'ani ni elimu kando, mtu aisome. Na kwa ukweli sisi kama wana Kauthar Ruqyatu Sharia tuna uzoefu wa matibabu hayo, na kwa kweli wengi wamesaidika, na tukifika huko Vihiga County mtajionea kwa macho yenu insha Allah.
Kuna hii shida ambayo inasumbua watu kule, na kwa sasa hiyo tiba haijajulikana itatibika vipi.
Ndio ndugu yangu.
Kuna wengi wametapeliwa na wachawi. Sasa kuna hii tiba, hii ugonjwa wa kifafa.
Aha. Aha.
Hii kifafa ina tiba kweli?
Kwa kweli kifafa ina tiba tena muafaka, sio tiba kubahatisha. Kuna tiba muafaka juu ya tatizo la kifafa. Ikiwa ni kifafa ya majini ama ya uchawi, tiba yake ipo na mtu anasaidika na anakuwa sawa. Na tunao watu tofauti ambao kwamba wamesaidika, ikiwemo kuna kijana mdogo ameletwa ofisini kwetu kutoka area za Garissa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akasaidika kijana huyu. Na tunaye mzee mwingine pia kutoka sehemu za pale Moyale na akaweza kusaidika. Na tuna mama ambaye kwamba ametufikia hapa kutoka sehemu za Lungalunga Msambweni, na pia vile vile akaweza kusaidika. Kwa natumai kwamba kama kuna mtu ana tatizo la kifafa, haina haja kuhangaika tena. Kutana na ndugu zako hawa ambao wako ndani ya Kauthar Ruqyatu Sharia na utaweza kusaidika. Ikiwa una mgonjwa wako mwenye tatizo la kifafa, basi tunakukaribisha. Dawa zipo zenye nguvu ya kutibu tatizo hilo, na vile vile pia mbali na madawa, ikiwa ni jambo zima la kiuchawi ama mashetani, tiba yake tunayo muafaka na tuna uhakika juu ya hilo. Ndio.
Okay, kuna masuala mengine haya pia watu wanapandisha mashetani.
Ndio. Naam.
Mtu anaanguka, anaanza kuongea maneno ama anaota mandoto za kufukuzwa, anapigwa, yani mpaka afya yake imedhoofika.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio, ndio.
Yaani hawa ni watu ambao wamefikia yani mwisho kabisa.
Ndio.
Je, kuna matumaini kweli?
Kwa ukweli matumaini yapo. Matumaini yapo na suluhisho tuko nalo.
Kwa hivyo watulie, safari tukija.
Watulie, safari inaandaliwa, na ikiwa tayari safari hii watafahamishwa, wajitayarishe kwa matibabu kwa kila tatizo ambalo linafungamana na ulimwengu wa majini na uchawi. Yote hayo kwa Mungu yanawezekana.
Lakini nikuulize Sheikh Abu Hasanat, kwa sababu ujue hii tiba yako hapo penye unasema unaenda, Lazima kuna wachawi na hawajafurahi, hawawezi furahika na hiyo, kwa sababu ni kama inavunja kazi yao.
Ndio. Aha. Aha. Kabisa. Na hii msafara kabisa.
Hauna hofu kuwa hao watakuwa unajua kule watu wakisikia mchawi ni kitu ya tisha.
Ndio. Kwa
Wewe una hofu kuwa italeta shida?
kweli mahesabu ya kuwa na hofu ya kuogopa wachawi ambao wako sehemu ile ama watabibu wa kishirikina ambao wako sehemu zile, ya kwamba wataleta hujuma, basi sisi tunawafahamisha huku Mombasa ndio ngome ya wachawi, hilo linafahamika, na sisi tuko hapa, na mpaka sasa Mwenyezi Mungu ametulinda na tunafikisha tiba zetu kwa hali ya usalama, kwa hali ya hifadhi, na tumefaulu katika tiba zetu, pamoja kwamba tuko kwenye visiwa vya majini. Ushaona? Sasa kwa kweli kwa watu wa Vihiga County kule wasiwe na hofu juu ya hilo. Hata kama kuna mtu anaogopewa kiasi gani, sisi tutafika na yule atakayefika kwetu atasaidika.
Okay, alafu kuna hili swala lingine.
Na
Kuna mtu amepimwa kuwa ana uwezo wa kupata ujauzito.
ndio.
Mume wake pia kuna uwezo wa kusababisha ujauzito.
Ndio.
Lakini sasa shida ni kuwa hawapati ujauzito.
Hawapati, ndio.
Sasa watu kama hao kuna usaidizi wowote kweli?
Naam, usaidizi upo. Mtu anaweza fanyiwa vipimo na ikawa tatizo, anaonekana kwamba yupo sawa, anaweza zaa, anaweza zalisha, lakini kupata ujauzito ikawa kuna mtihani mgumu kupatikana hilo. Zipo njia za uchawi ambazo kwamba zimefanywa ili mtu asipate ujauzito, pamoja kwamba anaonekana afya yake iko sawa. Na pia wako majini wanaozuia mtu kupata ujauzito, pamoja kwamba ana uwezo wa kupata ujauzito. Kwa hiyo ipo tiba inaweza fanyiwa mtu kama huyu na wakaweza kubeba ujauzito na wakazaa vizuri.
Sheikh Abu Hasanati, maswali ni mengi.
Ndio.
Kama utaniruhusu, kuna swali lingine pia la sumbua.
Aha.
Kuna mtu ana mtoto, ni mtoto ambaye yuko sawa katika masomo, lakini ikifika kiwango ya kufanya mtihani anaona pepa, anaona blackout, yani hata hiyo karatasi haoni chochote, yani macho yanamsumbua, na hiyo inakuwa especially wakati mtihani.
Kabisa. Aha. Ndio. Wakati wa mtihani. Ndio kabisa.
Je, mambo kama haya yanasaidika pia?
Jambo kama hili la mtu kupoteza memory wakati mtihani umekaribia, ama kupoteza nguvu ya macho kuona maswali kwenye pepa lake la mtihani na kupata majibu yaliyokuwa sawasawa, ama kuja ugonjwa wa ghafla wakati mtihani umefikia karibu, vitu kama hivi huwa vinasababishwa na mashetani wa kijini, na vile vile pia sometime vinasababishwa na wachawi, kwa sababu ya kumtazama kijana kama yule ama binti kama yule, wakaona labda atakuwa na faida katika elimu yake, ama wakamtakia kumharibia mfumo wa elimu yake, wakamwekea vitu kama hivyo, na kwa ukweli ni vitu ambavyo kwamba vinaondoka kwa tiba ambayo ipo, na wengi pia katika watoto wamesaidika na hilo. Wengine hawapotezi memory, lakini wana ugumu wa kushika masomo. Yuko sawa, lakini bongo lake lina ugumu wa kushika masomo, ama anashika masomo kwa muda mfupi kisha yanafutika kwenye ubongo wake. Hali kama hii pia kuna dawa anaweza akatumia na ikarudi pahali pake pa sawasawa, na akaweza kudhibiti masomo yake na akafaulu mtihani wake.
Kuna hili swala lingine pia,
Naam.
mtu amefika umri ambao anafaa kuoa ama kuolewa, lakini kila mchumba anayekuja inakuwa ni vigumu tu.
Ndio. Aha.
Yeye hana kasoro yoyote, tabia yake nzuri, ni mrembo, pengine hela ako nazo pia, lakini sasa kwake ndio imekuwa ni tatizo, yani imekuwa ni mtihani.
Kabisa. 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 Ndio. Ni mtihani sana.
Je, watu kama wanasaidika vipi hao?
Na katika tukio kama hili, kwanza huwa linasababishwa na jini, ambaye jini huyu anaitwa Ashki, jini wa mapenzi. Huwa mtu huyu aliyekuwa na hii tatizo amesibiwa na jini huyu, ima amemtambua uwepo wake ama hajamtambua. Na ikiwa hajamtambua, ana dalili zake. Dalili ya kwanza ni mtu kuwa na tabia ya kuota ndoto za mapenzi kila mara. Dalili ya pili, mtu kuota mazingira ya baharini. Mtu akawa anaota kila wakati yuko baharini au amezingirwa na maji. Ama kuwa na tabia ya kuota ndoto za nyoka, ama kuota mwanamume mweupe kama mzungu au Mwarabu, akawa mwanamume huyu anakuja wakati ambapo anamhitajia kimapenzi. Akishaona dalili kama hizi, afahamu kwamba huyu jini yuko ndani yake. Au ikawa yeye kila wakati anapangiliwa masala ya kuoa ama kuolewa ama kuletewa posa ama kupeleka posa, kunatokea Mivurugiko ambayo haieleweki. Ima anapata majambo anatumia fedha zile, ama inatokea dharura ya yule anataka kuposwa kuwa mgonjwa mpaka safari ile kuahirishwa na baadaye ikasimama kwa kipindi kirefu. Ama yule anayetaka kuposwa kubadilisha malengo yake kwamba ni basi hataki tena. Au mwanamume anataka kuposa kuletewa ndoto za vitisho mpaka kuona mimi hii safari ni basi. Sasa hilo huwa linasababishwa na jini anaitwa ashki, jini wa mapenzi. Kwa hiyo jini huyu anayo tiba yake, lakini kwa mafundisho ni kwamba jini huyu ni clever sana, ni jini mwerevu sana. Kwa hiyo huwa anahitajia ufatilizaji na maamuzi maalumu kwa wale ambao kwamba tatizo hili limewafika, ili waweze kumtoa jini huyu na mambo yao yawe vizuri.
Okay, kuna mambo mingi sana. Kwa mfano, kuna hii mtu anaishi kwa nyumba lakini mara anasikia kelele, yani kuna kelele lakini hajui zatoka wapi.
Naam, ndio. Zatoka wapi?
Kuna inafikianga kiwango paka kuna vile wanaeleza watu wengine pia, umelala lakini unajikuta umeamka huna nguo zimevuliwa.
Aha. Naam, kabisa, hiyo ipo.
Je, ni mambo yanaweza fanyika hayo?
Hayo ni mambo yanaweza fanyika, kwamba mtu anaweza kaamka amelala na nguo zake vizuri, lakini akiamka nguo hana nguo, ama amelala juu ya kitanda anajipata anamkia chini ya kitanda, au mwingine akilala anahisi kitanda kinacheza kwa maji, ndoto kama hizo au vitu kama hivyo.
Na tiba yake inapatikana?
Na wakati mwingine akagutuka usingizini akajipata ile hali ndio ina stop kwa kule kugutuka, ndio ile hali inafanya nini, inakatika. Kwa hiyo hali kama hizo pia zinayo tiba yake, zinayo tiba yake.
Okay, sasa kuna watu ambao wanatazama hii channel Abu Hassanat TV na wanajiuliza tutasaidika vipi?
Ndio, ndio. Abu Hassanat Online TV ni channel ambayo tunazungumzia masala ya matibabu kwa kila aina ya matatizo ya kiuchawi au majini. Ama mtu akitaka kusaidika anaweza kutembelea tukiwa Mombasa kwenye ofisi zetu na akawasiliana nasi kwa namba zetu za simu, akatupata ofisini kwetu na atasaidika kwa tiba ambayo itamsaidia kwa yale matatizo ambayo yamemtaabisha kwa muda mrefu. Ama akajieleza yeye mwenyewe anapatikana sehemu gani, pia akaweza kusaidika pale alipo.
Okay.
Hata kuna wale ambao kwamba wanasaidika na mtu kwa ughaibuni, ikiwa Saudia, ikiwa Lebanon, ikiwa Germany, kuna wale wanafanywa tiba wakiwa sehemu kama hizo na wanasaidika hata wakiwa mbali.
Okay, na je, mtu si Muislamu, ni Mkristo na amefurahishwa na maelezo yako na anataka tiba, ni je mpaka akuwe Muislamu ama anaweza saidika akiwa hivyo hivyo Mkristo?
Ndio, ndio, ndio. Tiba hizi zinafanywa yeyote katika wanadamu, si lazima mtu awe Muislamu. Kwa hivyo mtu akiwa Muislamu asiwe Muislamu, kwa imani yoyote tiba anafanyiwa, ama maamuzi ya kubadili dini ni yeye mwenyewe juu yake. Lakini ama kwa sisi program zetu ni kwamba mtu akiwa Muislamu ama asiwe Muislamu anatibiwa.
Okay.
Naam.
Nadhani kwa leo tutaangazia hayo.
Aha.
Kuna mengi ya kuongea najua, lakini jinsi tunavyozidi kwenda na pia katika comments, watu wakileta comments na wakuwe na maswali zaidi, tutakuja tufuate alafu tuongee mengi zaidi.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Inshallah tunasema asante kwa muda wenu, na pia vile vile wale ndugu zetu ambao kwamba watatazama video hii, channel hii, wasisahau kusubscribe na vile vile kuweka maoni yao pale na kulike pia, na wafahamu ya kwamba suluhisho lipo na wataweza kusaidika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tukimalizia, patia watu wa Vihiga County wanafaa kujua unaingia huko.
Ndio. Ndio. Watu wa Vihiga County tunawaambia kwamba tutafika huko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tukifika habari zetu mtazipata. Naam.
Na wachawi ambao wako huko Vihiga waanze kujipanga kwa sababu nakuja na kiboko yao hapo hivyo, si ndio?
Aha. Kabisa, kabisa, kabisa. Wala hilo halina shaka.
Kwa sababu sisi unajua wachawi wale ni watu wadogo, kwa wala hawafai kutishia watu.
Kabisa. Wala watishi, kwanza wewe unatishika na mchawi kwa nini? Kwa nini?
Hakuna haja. Hawafai kutishika.
Haifai kutishika kabisa, wala sio watu wa kuogopa.
Sasa wajiandae pia.
Ndio. Wajiandae pia, kama wana chochote wanaweza kujipanga nacho, wajipange nacho, lakini tutafika huko.
Mwipange vule kuitsa Vihiga.
Ndio.
Kuitsa bandu bosi bana shida yosi basumbulanga kuitsa iweneyo mukhajala tawe kuchenda na tsinyasi buli shindu mulakhonyekha nilwa khwitsa iweneyo ndio